Wazazi tuambie watoto yetu ya kwamba ni lazima tuheshimu ofisi ya rais.
Nimesikia mkisema nirudishe pesa ile nilipewa na government.
Si ndio?
Mimi sikupewa takataka.
Next thing, learn to use romantic words. Joystick and Joywell wanapendana sana. Kwanza wakati wa waguzani.
Wale mnasema ati nirudishe pesa, mimi sijapewa pesa na mtu. Sijapewa hiyo takataka. Mimi sina sadaka nilipewa na mtu. Hata we mwenyewe kama ulinipatia reverse.
Vizuri kusema ukweli.
Nimesikia mkisema nirudishe pesa ile nilipewa na government.
Si ndio?
Mimi sikupewa takataka. Mind your own business. Mimi sina sadaka nilipewa na mtu. Hata we mwenyewe kama ulinipatia reverse.
Vizuri kusema ukweli.
Hii si kioski. Hii ni nyumba ya Mungu na ataitwa Mungu. Hata nikiondoka atabaki akiitwa Mungu. Mtu aseme amen. Mimi wale mnasema ati nirudishe pesa, mimi sijapewa pesa na mtu. Sijapewa hiyo takataka. Mimi si mgonjwa, na hata Mungu wangu hata nikawa na 10 atanitumia na hiyo 10.
Connecting, connecting.
Kwa hivyo muache kusema ati nirudishe. Mimi sikupewa kitu. Uliniona nikikula State House?
My God.
Muliniona huko? Shut up. Mind your own business. Rudisheni nyinyi ndio mlikula hizo. Msiniambie ati ni sikupewa kitu na mtu. Hata mnanichokosa bure. Mimi uliniona nikipewa? Uliona siku moja mtu amekuja kunipea takataka mimi? Na nimetahiriwa, ananitahirisha. Wewe wacheni kunisumbua. Mimi uliniona nikikula?
Wool up nigga, wool up, wool up.
Mkioshwa mikono mliniona? Kiambiwa mtabiri huko nje, uliniona mashika makata? Mind your own business.
Wazazi tuambie watoto yetu ya kwamba ni lazima tuheshimu ofisi ya rais, kwamba ni lazima tufundishe watoto wetu kuwa watoto wa hekima, wasitumie mtandao vibaya. Nchi zingine mambo ya social media imepigwa marufuku, haiko kabisa. Nchi
Uongo hiyo.
Shenzi sana. Nchi zingine hazina hii nafasi, mnasema we have a constitutional right.
Bwana, watu si wajinga bwana. Watu si wajinga vile mnadhani.
We are neither fearing your allegations. Sisi kama vile tulikueleza wakati ya campaign, sisi ni watoto ya Mau Mau. Hutatutisha, tukasema vizuri sana, hatujabeba watoto kwa mgongo. Hakuna Mkenya hapa ati anaogopa mtu. The reason why we don't go around shouting is because we respect our
Pesa ilikuwa inaletwa na magunia, inawekwa kwa ndege, inapelekwa kwa mtu nyumbani, inapelekwa kwa mwingine, kwa mwingine.
I can't accept.
In the next few days nitatangazia Wakenya pesa ilienda kwa nani, kwa nani, kwa nani, kwa nani.
The next thing, learn to use romantic words to your partner. Hi darling, I love you. You are so sweet. You are my size. Hey, can you imagine? Umeambia mzee you are my size.
My God.
Ah, kipimo changu, wewe ni kipimo changu. Jana ulikuwa umepaka nini? Ulikuwa mtamu, mtamu. That's the language of a husband and a wife, not a boyfriend and a girlfriend. Sasa mliacha hiyo, ndiposa mnaboeka katika marriage. Emotionally you have to connect. Na kufeel, na kufeel. Mpaka akiwa pande hiyo ingine analong kukuja nyumbani. Dad, na kufeel, na kufeel. Na ni bwanako. Can you imagine mtu akwambie hivyo?
My God.
Most people think that most of the marriage, the shida zao ni hapa. Vagina and penis, they have no problem. In fact, wakisikizana, huyu mwingine anaanza kumwaga mate akingoja huyu mwingine, hawakuangi na shida. Vagina and penis, they don't have a problem. Joystick and Joywell wanapendana sana. Kwanza wakati wa waguzani, Wanasikia kama wangeongea wanaweza kukusomea ujue Yesu ni Bwana.
Na kilabu hapa inaitwa Mwitiko Stand, Mwitiko Musasala. Musasala Mwitiko. Hiyo ndio inamaliza hapa wamama. Hiyo kilabu tunaomba ifungwe. Mimi kama mwanamke tunaomba hiyo kilabu imemaliza wanawake, imemaliza watoto.
Kuku wewe.
Mimi mwenyewe nimekuambia mara ngapi, hizi kanisa ni zile mulitoka. Hapa ni kwa kijeshi. Hapa ni kwa wanajeshi. Nimeishi nikiwaambia hiyo.
I can't accept that.
Nimeishi nikiwaambia watu kwa TV, kanisa ni zile, mrudi kule mlitoka hizo kanisa mkakalie viti. Hii ni jeshi.
Umekucha.
Ni jeshi ya kukomboa. Na ndipo kila mara nasikiaga naumia moyo nikikumbuka kule nilitoka. Hivyo amesema upcoming preachers, umesikia nikiwaambia stop. Ukisikia na kwa Mungu anakuambia ukahubiri, usiende mpaka aconfirm. Sababu kuna roho nyingi zinaita watu. Nikakwambia ukisikia sauti nakwambia enda ukahubiri, kwanza mwambie wewe ni nani? I want you to confirm to me. Maana saa hizi watu wako na wito, kila mtu wako na wito, na ni mapepo zinaitana. Yes, they have their own masters. They can call. They can give. Anaitwa by Jesus.
Unajuaje?
God have mercy upon us.
Nimesikia mkisema nirudishe pesa ile nilipewa na government.
Si ndio?
Mimi sikupewa takataka.